Kaunti ya Mombasa wanahofia kufurushwa kutoka ardhi wanayoishi. Aidha, wanaitaka Wizara ya Ardhi na serikali ya kaunti ya Mombasa kutatua utata huo. Tupate taarifa hiyo.
Masuala ya ardhi kaunti ya Mombasa imekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu. Mzozo huu umekuwa ukifanyika mara kwa mara katika sehemu hiyo. Wakazi wa kaunti hiyo wamekuwa wakilalama kuhangaishwa na mabwenyenye na walio na mamlaka.
Kweli wataka kutuondoa sisi? Hatuna budi tuambie, kwako ni hapa, sehemu yako ilikuwa yatoshana hivi, nenda hapo kwanza ndio utoke hapa, lakini kututoa kiholela holela hatutoki.
Wakazi hao wanaoishi kwa ardhi ya ekari 200 wanadai kuishi kwa ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 15, huku wakieleza kughadhabishwa kuona masorovea wakipima ardhi hiyo ili kujenga sehemu ya kuhifadhi makasha kutoka bandarini Mombasa pasipo kuhusishwa.
Wanatuambia kwamba hii ni ardhi yao, lakini ukiangalia hata ukienda kwa maneno ya land unapata kwamba hii land haikuwa kwa Mombasa County, ilikuwa kwa national government. Vile ilikuwa kwa national government, ukigoogle utaambiwa kwamba sisi hapa, sisi ni watu wa national government. Ilikuwa national government itupatie hizo title deed. Kwa nini hawakutupatia? Sasa wakikuja hapa wao wanasema cha lazima national government imewapatia. Sasa national government ikiwapatia watatufurusha sisi, kwani si binadamu?
Licha ya kuwasilisha malalamishi hayo kwa asasi husika, bado joto hilo halijapoa. Wakazi hao waliandamana kutetea haki yao na kutaka suluhu ya haraka.
Tunataka kama kuna uhaki utendeke, utendeke uhaki vizuri, tuelezewe, tuelewe, lakini sio utume watu kiolela holela kwa sababu wewe una power uko katika ofisi fulani ukuje tutishie tishie maisha.
Wakazi hao wameomba uwazi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Mombasa na haki itendeke.
Transparency, tuwekane wazi. Tunaomba uwazi, uwazi ndo tunaomba kutoka kwa county government ya Mombasa.
Nushin Mungasia, Look Up TV.
Mamlaka ya KEMSA imekubali kuwa kulikuwa na utepetevu.